UPDATES kutoka hapa Global TV Online kufuatia taarifa iliyotolewa na kamati ya Miss Tanzania ya kuvuliwa uwakilishi wa kuiwakilisha nchi katika mashindano ya dunia, mrembo anayeshikilia taji la Miss Tanzania 2020-21 Rose Manfere, na hatimaye uwakilishi huo kupewa aliyekuwa mshindi wa pili wa Miss Tanzania 2020-21 Juliana Rugumisa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Miss Tanzania 2020-21 ameandika: "Nimeona kupitia mitandao kwamba mshindi namba 2 wa Miss Tanzania ataiwakilisha nchi kwenye mashindano ya Miss World. Mimi kama Miss Tanzania 2020-21 sina taarifa rasmi. Jambo lipo BASATA. Tusubiri taarifa, maamuzi na mwongozo wa baraza." Hicho ndicho alichokiandika Rose Manfere kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na mtazamaji, kwa taarifa zaidi kujua ni kitu gani hasa kilichopelekea mrembo huyo kuvuliwa uwakilishi wa kuiwakilisha nchi katika mashindano ya dunia, endelea kukaa karibu na mitandao ya Global TV Online, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Hapana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.